Mmefanya jambo kubwa na la heshima, na sisi tutaendelea kushirikiana na akademia yenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaendelea, mje mcheze timu ya taifa, mje mcheze kwenye vilabu vyetu mbalimbali. Tanzania sasa hivi tuna ligi yenye ubora, tunashika nafasi ya 5 barani Afrika. Kwa tuko kwenye nafasi nzuri, na hii ni fursa kwenu nyinyi wote kuhakikisha kwamba vipaji vyenu havipotei. Mtakuwa kwenye nchi ambayo ina timu zinazofanya vizuri, lakini mtakuwa kwenye nchi ambayo timu yake ya taifa pia inafanya vizuri. Kesho kutwa tarehe 2 tutakuwa kwenye CHAN. Timu yetu ina malengo makubwa ya kuwa mabingwa, lakini mwaka 2027 tutakuwa kwenye AFCON. Kwa hiyo nyinyi ndio tunawategemea. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawapongeza kwa dhati kwa ubingwa mlioupata kule Denmark na kutwaa kombe hili la Dana Cup. Nimeambiwa hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kutwaa kombe hili. Timu nyingi kutoka duniani kote zilishiriki mashindano haya na hatimaye vijana wetu wamepambana na wamefanikiwa. Naomba kurudia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nawapongeza kwa dhati kwa namna mlivyoipigania nchi. Naipongeza akademia yenu kwa uwekezaji mkubwa wanaofanya kwa vijana, na naomba kutumia nafasi hii kutoa wito kwa watu wengine, kwa wafanyabiashara wengine, wawekezaji wengine, tuwekeze katika akademia za michezo. Hilo ni eneo ambalo kwenye nchi yetu hatujafanya vizuri. Tunazo timu zinafanya vizuri, timu yetu ya taifa inafanya vizuri, lakini tukienda kwenye kupika ubora wa wachezaji tunahitaji kuwa na academies nyingi, akademia nyingi za michezo. Serikali tunajenga kule Maria, lakini moja haitoshi. Tunahitaji kuwa na akademia nyingi kama ambavyo One Football Tanzania Academy wanafanya, na wengi wajitokeze, tuwekeze Dar es Salaam, tuwekeze Arusha, tuwekeze Mwanza, Mbeya na kwingine kote, ili watoto wa nchi nzima wapate nafasi ya kuendeleza vipaji vyao na watuletee heshima kama hii ambayo leo tunaipata hapa Tanzania.
Kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mashindano salama bila kupata injury yoyote ya hatari. Pili, tungependa kuwashukuru viongozi wetu, wazazi wetu kwa kutunga mkono, kutusapoti vijana wao. Huko tulipokwenda tumeenda kuwakilisha nchi na tulichokifanya kikubwa kimeonekana. Tunaahidi vingi vizuri vinakuja. Tunahitaji kubwa support yenu, sisi wenyewe vijana tunaendelea kuonyesha vipaji vyetu na kutafuta opportunity ya kutengeneza maisha yetu. Tatu, asante kwa kila mtu aliyejitokeza hapa kuja kutusapoti kwa ili tulilofanya sisi ni kubwa ambayo haijawahi kufanywa na akademi zingine yoyote hapa Tanzania. Asanteni sana, ubingwa tumewaletea Tanzania.
Kwetu sisi kama One Tanzanite, kwanza tumejipambanua kwamba iko kazi inafanyika kama kituo cha kulea vijana, kulea vipaji, hilo la kwanza. Lakini ushindi huu pia una maana kubwa sana kwa nchi yetu kama Tanzania kwamba tunajaribu kuamsha wachezaji wengine au watoto wengine ambao wako kwenye vituo vingine kwamba inawezekana wakafanya vizuri. Lakini pia tunaona haya ni maandalizi ya vijana kuandaa kuwa kufanya kazi kwa professional football, wachezaji walio na ubora wa kucheza wakafanya maisha yao kupitia michezo.
Tunachoahidi wa Tanzania ni kwamba kwa namna yoyote ile tutaendelea na mafunzo ya vijana, kwa sababu sisi tunakusanya talent, yani vijana wenye vipaji tunawakusanya, tunawaandaa na vile vile tunawapa platforms mbalimbali za ndani ya nchi pamoja na za kimataifa kama hii ambayo wameipata Sweden na Denmark, ambapo Denmark tumechukua kombe kama mnavyoona, lakini vile vile Sweden tulifika hatua ya 8 bora na hatua ya 16 bora kwa timu mbili tulizoenda nazo, kitu ambacho nacho ni historia kwa timu za mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa tunaomba sana na tunaiomba sana serikali ambayo imekuwa sikivu sana kuhakikisha kwamba viwanja vya michezo kwenye shule mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali vinaboreshwa, kwa sababu background ya mafanikio yetu ni kuwa na kiwanja ambacho tumekuwa tukikitumia kipindi chote cha maandalizi. Maandalizi yetu yameanza mwaka jana, tuseme mwezi Novemba hivi, kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo unaweza ukahesabu kwamba ni miezi karibu 8 tumekuwa tukijiandaa na kuhakikisha kwamba tunakwenda kushindana na tunarudi na kombe. Kwa sababu hatukuondoka tu kwamba tunakwenda kushiriki, hapana. Tumekwenda kushindana na tumerudi na kombe, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushiriki mashindano ya kimataifa pale tunapojaliwa.
Asante sana kwa kupa motisha, yani umempa moyo watoto wetu, unawapa moyo, faraja kubwa.
Nashukuru sana.
Asante baba, shukrani.
Asante sana, nashukuru sana.